Kanda yule mama. Yaani siku hiyo nahakikisha kabisa naenda sijui kulala kituo cha wapi, naenda kuwekwa kituo ambacho yaani vile vituo watu walivyoshindikana ndo nitakachopelekwa mimi. Nimechoka.
Naenda kufungwa jela peke yako.
Ah, nishachoka babu.
Sasa imekuwaje mpaka umebadilika ghafla? Mimi nikajua labda unaendelea kuomba msamaha ili haya mambo yaishe.
Siombi samani yoyote, nishachoka. Kwanza nishajizalilisha sana mimi mwenyewe, naona nimejishaazi kishenzi yani. Sipo hivyo mimi. Mimi mtu wa kujishushashusha mimi. Waulize watu watakwambia mimi nipoje. Hadi mtaani mimi najulikana. Watu wako wananishangaa, jamani we dada vipi, imekuwaje? Unaomba omba samani za ajabu ajabu kwenye mitandao. Tiffah tunakujua sio wewe. Tiffah imekuwaje, unakwama wapi? Ndio nikamwambia ndugu zangu bana nakwama hapa na hapa na hapa na hapa. Kaniambia bwana sikiliza. We jembe. Si unanielewa? Yaani we jembe afu we sterlingi. Sterlingi kwenye picha siku zote hauawi. Si unanielewa? Na ndio maana mimi nikae kwa sterlingi afu jeshi langu liko nyuma. Bwana siku hiyo bwana watakufa, mijitu itakufa, mijitu tutaikanda jamani. Mimi si yani sijui nikwambieje. Sipati picha. Kwanza siku hiyo nachukua Keivanti nzima na kunywa mwenyewe.
Peke yako.
Peke yangu. Yaani yule pale yule mama mimi nikienda, yani siendi mimi, yani naenda mimi na Keivanti kichwani. Sasa pigia naenda mimi mwenyewe Tiffah afu na Keivanti. Nafanya shughuli gani?
Ule umaarufu ulikuwa unaenda kudhalilika bwana, yani mtaani
Nazalilika kivipi wakati mimi jeshi kubwa najulikana kabisa mtaani, watu wote wananiogopa.
Watu walikuwa wanakushangaa mbona amenywea ghafla.
Na wananifahamu kama mimi nani, mimi sterlingi. Yaani watu wakikwama mtu sijui kumsuta, sijui kufanya nini, naitwaga mimi.
Unakiwasha.
Nakiwasha. Na nikiamua kukiwasha siangalii baadaye wala kesho. Saa hiyo hiyo, yaani wakuja kunipa shtaka lako ukiliweka mezani tu. Nikishalisoma naambia twende tukamsomee kesi tunamaliza. Lakini eti leo hii mimi ndo nimekaa na nengeneka kwenye mitandao eti mimi naomba samahani, nisamehe tu. Yule bibi kweli mimi wa kumuomba samahani wewe unavyoona.
Ulinishangaza.
Ndio maana kwa mimi kwanza ni yangu ya kuomba ile samahani leo sasa ndo nikwambie ukweli. Nikopo na jilamba tu. Yaani nikopo naomba ile samahani bado niingie pale. Yule angenikoma, angejuta.
Kwa kuwa unaenda kumchomoa mle mle ndani.
Yaani angejuta. Naona kastuka. Kwa kama kastuka kwamba mimi naweza nikaingia mule afu nikamfanyia vitu ambavyo sivyo, kakataa. Ila sasa yeye kukataa kwake asione kwamba ndo kanusurika. Shughuli inakuja.
Macho makavu.
Tena mkavu.
Haya sawa, sisi tunakutakia kila la heri ili mradi ufanikishe azima yako ya kumrudisha bwana wako ndani.
Nashukuru jamani, naombeni tu mniombee dua zenu siku hiyo. Naomba muwe live. Sababu patatokea kitu ambacho watazamaji wote wanatakiwa wawepo jamani. Hata nyewe vyombo vya habari nitawaomba, nawaomba siku hiyo msikosekane, kwa sababu nasikia shughuli kwenye siku mbili hizi sijaambiwa ni siku gani, ila shughuli saifichiki. Hata wafanye ndoa ya kimya kimya nitaijua, sababu nina mashushushu kama wote. Yaani ninavyokuambia nina mashushushu kama wote.
Wewe ndio Tiffah, ukiamua kukiwasha
Yaani nitakuja kuambiwa mimi ninapoambiwa saa hiyo hiyo napigia jeshi langu simu, wanaingia, tunaingia rodini. Tukifika pale hatuongee mambo mengi, tunaamsha.
Mnamaliza chapu.
Tunaamsha, yani sisi hatuna mambo mengi.
Mnakiwasha faster, mnamaliza utata.
Kwanza mimi nikifika namuuliza tu maswali yangu haya. We bibi, watu wazima wenzio hujawaona? Oh, kwani vipi kibao? Sitaki mambo mengi. Yaani mimi nakuuliza swali naona niuliza swali. Ukiulizwa swali jibu swali uloulizwa. Nimewaona watu wazima wenzangu, sasa hapa umefuata nini? Kibao. Yaani sitaki aongee maneno mengi, yaani yule mama yule. Sipati picha. Jamani, hiyo siku naomba tuwe live, tuwepo. Ili matukio mengine mengine muwe mnayachukua. So mnachukuaga tu matukio ya kutuhojihoji, tukawa tunalia, tunaongeaongea, tunaomba samahani. Na hayo jamani nawaomba. Niko radhi. Hata kama kuna kitu cha kuchangia labda hata shilingi ngapi hivi, mimi nitawapa ili mje. Kwa ajili yangu tu.
Tuje tuonyeshe show live.
Mje, yaani mnachukua, yaani sitaki mkosee hata kipande kimoja.
Sije soka tupiga na sisi pale unaporusha mateke.
Inategemea mmekujaje. Ina maana mkija ovyo ovyo na nyie na umbea umbea wenu na wakanda pia nyie shachoka.
Basi sawa. Mama anakuambia wewe ulikuwa unajifanya mpole unaongea la kweli leo nimekuta.
Sina upole yote kaka mimi. Hivi mimi unanijua vizuri? Nenda mtaani kwangu mimi, fika uliza Tiffah ni nani, utaambiwa. Watu wana kazi ya kunipigia simu, oh Tiffah imekuwaje unalialia huku?
Unalialia ovyo, unatuaibisha, kamati kuu imekaa, unatuaibisha Tiffah. Nikamwambia kweli ndugu zangu nawaaibisha. Ila mimi nilikuwa natumia njia hii kutokana nini isiende njia ya mkato kwa haraka haraka, afu ikawa kesi. Twende taratibu, mambo yaende taratibu. Ila wamekataa njia ya halali. Sasa tunatumia njia gani zaidi ya nani ya kibabe? Maba tunaenda kibabe sasa.
Hakuna kubembelezana.
Yaani yule mwanamume ananyanyuliwa juu juu na nambeba mwenyewe mgongoni kwa sababu namuweza.
Ah,
Kivyo vyote vile na kile nakichukua na kiweka mgongoni, twende nyumbani. Sitaki ujinga. Yaani yule pale mimi nikifika sitaki mambo mengi. Wewe kaa mgongoni hapo.
Unabeba unaweka ndani.
Yaani siongei mara mbili, kaa mgongoni tuondoke.
Akiuliza wapi?
Kwako.
Akikuuliza kufanya nini?
Ukafanye nini kwako? Unataka ukafanye nini babu?
Au ndo utampa hapo kibao?
Yaani kibao. Ongea naongea ni yule mwenyewe namkandaga tu, ndio kuongea ongea mtu huwezi. Namshangaa pale anaimbia na kuchikuchi otai. Mimi mwenyewe hata kuchikuchi otai niimbiagi. Wewe si upumbavu huo.
Sasa kwa ubabe huku kuchikuchi otai zitakaa kweli?
Mi mbabe kweli, na ndio maana kwa nasema mbabe, mi mbabe kweli. Kwa sababu gani wanaume wengine wanatakaga ubabe? Mwingine hawezi kwenda kwa njia za kawaida anavyoelewesha, bwana mume wangu fanya hivi fanya hivi, hataki. Anatakaeleweshwa kwa makofi.
Kwa hiyo zile kuchikuchi otai anakuja kuchikuchi otai.
Aenda kumwambia yule bibi kuchikuchi otai, mimi ataniambia kuchikuchi otai na muda. Muda wote natafuta hela kwa ajili yangu na yeye. Na yeye akipata, ndio maana mimi ndo kuna siku niliwaambia kwangu mimi alikuja kazi alikuwa hataki yule kaka. Lakini nikamwambia nikwambie kitu, mimi wewe sio kingasti wangu. Si unanielewa? Na mimi habari za kufuga fuga vingasti bwana sio kweli. Wewe tayari ushakuwa mwanamume wangu na hadi tumezaa. Fanya kazi hii. Nikaona mume wangu kumbe bodaboda anaweza. Kwa hiyo nikimkopea mkopo akichukua bodaboda kama hivi akiwa anazunguka zunguka akileta 7,000 8,000 tushapata hela ya kula na mambo mengine.
Kweli.
Ndio nikamnunulia ile nini? Ile bodaboda. Sasa mwenzangu bado yote haya hayaoni, katekwa na lile bibi. Wewe unamuelewa? Eti kafika kwa lile bibi limekaa tu ndani sasa hivi kazi yake ni kazi ya kwenda kuoga, linaingia ndani. Mpaka kimekonda kimaskini ya Mungu kivulana cha watu.
Kwa atoke akafanye kazi.
Sasa mimi kile naenda kukitoa, naenda kukiokoa kwenye moto, naenda kukitoa kwenye moto wa jehanamu kilikodumbukizwa, naenda kukitoa. Yaani kile mimi nakisaidia tu. Ni mume wangu ila anasema na mpaka nakiita kijitu ni mume wangu. Yule anamsaidia. Sababu alikoenda sipo. Sio mahali pazuri kabisa. Naumia, naongea kwa uchungu. Yule mimi ni mzazi mwenzangu.
Mwanaume anakuwa hataki kazi.
Eti anakaa tu ndani, kazi yake tu kuogeshwa, sijui ndo maji ya iliki, si maji ya mdalasini, anaambiwa mapenzi matamu, anaongeza mapenzi hapo hivyo. Haya mapenzi matamu mnakula nini? Mkutwa nzima mnakuchikuchi otai. Mapenzi raha, mwanamume atoka akatafute usiku arudi. Bwana mke wangu hesabu nilopata hii hapa, mume wangu hesabu nilopata hii hapa. Pale bwana leo kidogo nafuata mkicheka vicheko vya kukumbatiana, vya kubusiana, vya kufanya nini, vinakuja kwa sababu kila mtu kashaingiza kipato chake. Wewe bibi kama wewe ukamchukua mtoto watu ndani kutwa nzima. Hiyo raha gani ambayo hamna hela?
Hapo kweli hakuna.
Mpaka usubirie vikodi vyako vya nyumba, basi kazi ya kukera wapangaji huko bado ya kutumia ili uweze kumlisha mtoto wa watu.
Basi sawa, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, maneno machache tunaweza kuongea juu ya hili hasa kwa Mama Khadija.
We Mama Khadija, nakwambia kabisa, mtu mzima wewe, mtu mzima hasidi, usiojielewa. Mama mtu mzima, sura imekuparama. Kujitia leo eti umetia viwanja hivyo si vinini, umevitia vikope si vinini, ndio nakuelekeza kabisa. Naomba mwache mume wangu mapema kabla jua halijazama au mambo yakawa mengi. Mimi nakuja siku yoyote, muda wowote, hiyo ndo anahitaji kabisa. Mwambieni shehe aje awafungishe kibosi kabisa. Ila tulia hivyo hivyo kama moja, nitakuelewesha na nitakufurahisha. Siku hiyo we dada, sijui bibi, utanielewa vizuri. Mimi ndo Tiffah.
Alafu kumbe wewe unaga swaga swaga zile za kuweka ma makeup, kuweka yale makope kwenye
Niweke mimi naweka. Sio kama siweki, naweka vizuri. Nikiwa na pambe zangu, pambe zangu kwanza ushe kuziona. Full matatu, full pambe pambeni. Hatujapoa wala nini. Si unanielewa? Hivyo vikope vyake alivyoviweka yeye, sijui nchi tatu, sijui nchi nne, ndio vinavyomtia wazimu, vinamchanganya. Mimi nikiweka kope naweka kope hilo. Nchi 10 na ngapi? Nchi 10 na nikikaa hapa kwenye video inaonekana midude tu inavyopepea.
So yeye vikope vile anajishaua navyo. Kwa vikope gani hasa? Hata havionekani kwanza.
Kiweka kope unaweka kope kubwa lile la kufagia.
Kope hili fagia uwanja.